Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwa masaa haya tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ametupenda tena ametupa upeo kwa kutufikisha masaa ya jioni. Basi nipende kuwakaribisha kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu na vipindi vyetu vya kila siku. Utakuwa nami mwenyekiti, naitwa Elia. Pia tutakuwa na mnenaji ambaye ni Pastor Julius Wambura ambaye ndiye atakayetuletea neno jioni ya leo. Basi kwa nafasi hii nipende kukukaribisha ndugu, rafiki, jirani, popote pale ulipo kutoka kona yoyote katika ulimwengu huu, tuweze kujifunza ukweli huu na jumbe hizi za milele na kuendelea kuisikiliza sauti ya mtu aliye nyikani. Basi mimi nipende kuwakaribisha tuweze kujifunza somo hili ambalo linasema nguzo saba za imani. Basi nipende kumkaribisha mtoaji wa somo kwa ajili ya kuwasalimia. Atatufungulia kwa ombi, ndipo tutakapoanza kipindi chetu. Lakini kwa yule ambaye amejiunga nasi, chaneli yetu ni Kanisa la Saa 11. Unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata vipindi na masomo yetu ya kila siku. Pia tayari tuna masomo ambayo tumeshayaweka mtandaoni, yapo mengi, yapo mengi. Kwa yule ambaye anataka kujifunza anaweza akayafuata na akapata jumbe za kweli na za uhakika. Basi nipende kuwakaribisha masaa haya. Karibu mtoaji wa somo kwa ajili ya kuwasalimia watazamaji wetu.
Asante sana mwenyekiti wa kipindi cha leo. Ndugu zetu watazamaji na wasikilizaji katika kona nne za ulimwengu, mahala popote pale mlipo ambapo sauti hii inawafikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi tupende kuwakaribisha katika kipindi chetu hiki ambacho kinaendelea, ni kipindi endelevu tunaendelea nacho cha nguzo saba za imani yetu, na tulianza na nguzo ya kwanza, bado ndio tunayoendelea nayo ambayo inahusu jumbe za malaika wale watatu. Baada ya kuwa tumeomba, tutajaribu kupitia ujumbe wa malaika wa kwanza ambao tumekwisha kukamilisha, lakini tutaingia katika ujumbe wa malaika wa pili ambao tunaendelea nao, na Mungu akitusaidia, ikiwezekana leo tumalizie ili tuje tuanze na ujumbe wa malaika wa tatu na tuingie katika nguzo ya pili.
Amina.
Pale popote pale mlipo, mjinyenyekeze mioyo yenu, tutaomba. Asante Baba muumba wa mbingu na nchi, kwa kuwa imekupendeza tujihudhurisha tena katika kipindi hiki cha jioni ya saa 11 kwa ajili ya kuliinua jina lako kama lilivyo kusudi la mbingu. Wale wanaotusikiliza na wale wanaotutizama katika vyombo vyao, Wabariki mahala popote pale walipo na uinue mioyo yao kuzidi kufuatilia kweli hizi. Tuanze nawe na kuhitimisha nawe. Tumeomba na kutumaini kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Basi ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, kama ilivyo kawaida yetu tunaendelea na kipindi cha Nguzo Saba za Imani Yetu, na kama nilivyotangulia kusema tulianza na ujumbe wa malaika yule wa kwanza, na sasa tuko katika ujumbe wa malaika wa pili, na tutamalizia na ujumbe wa malaika yule wa tatu. Sasa kwa ufupi, kwa sababu huwezekana kuna wale ambao hawakuanza pamoja nasi katika ujumbe ule wa malaika wa pili wa kwanza, tutawapa ufupisho wa ujumbe wa malaika yule wa kwanza, ndipo tuingie katika ujumbe wa malaika yule wa pili. Tuliona kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa na jumbe tano. Kwa wale wanaosikia lugha ya Kiingereza ni 5 sermons. Ujumbe wa malaika wa kwanza alikuwa na jumbe tano, na tulizipitia tukaona kwamba ujumbe huu ulianza lini? Ujumbe ulianza mwaka 1833 na ukamalizikia Machi 1844. Ni ulihubiriwa na kina nani ujumbe huu wa malaika wa kwanza? Ujumbe wa malaika wa kwanza ulihubiriwa na William Miller ambaye alikuwa ni mkulima aliyepiga mahesabu ya unabii mrefu wa siku 2300, akaona ukomo wake unaishia Oktoba 22, 1844, na ndipo alipotangazia wanadamu kwamba sayari yetu ingetakaswa kwa moto na Kristo Yesu angerudi. Kumbe alishindwa kuelewa ule ujumbe kwamba 1844 tarehe 22 Oktoba ile ndio ukomo wa siku 2300 kweli kama alivyokuwa amepatia, lakini tukio lililokuwa linafanyika lingefanyika mbinguni, Yesu akitoka katika chumba cha patakatifu na kuingia katika chumba cha patakatifu mno cha mbinguni, na hukumu ya upelelezi ikianza kwa waliolala tangu wakati wa Adamu, na mwisho itaingia kwetu sisi tulio hai. Ndipo sasa marejeo ya Kristo yatakuwa yamekamilika, hata Yesu arudi. Lakini pia tuliona kwamba ujumbe ule ulikuwa unasemaje? Ujumbe ule tuliuona katika Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7. Rafiki, unaweza ukarudia kwa ufupi kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Ujumbe ulikuwa unasema Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7.
Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema.
Neno la Mungu linasemaje rafiki?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Huyo ni malaika wa kwanza alionekana akiruka katikati ya anga la dunia hii,
mwenye injili ya milele,
Alikuwa na ujumbe ambao ni injili ya milele kwa kila kizazi na kwa kila mwanadamu.
awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
Awahubiri wanadamu wakazi wa dunia hii,
na kila taifa,
kila nchi moja moja, kila kabila moja moja la dunia nzima, na kila lugha na kila jamaa katika ulimwengu huu.
kabila, na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Alisema kwa sauti kuu, hakunong'oneza. Sauti yake ilikuwa sauti iliyosikika ulimwengu mzima.
mcheni Mungu na kumtukuza,
Mcheni Mungu na kumtukuza. Maana ya kumcha Mungu na kumtukuza ni kusujudu katika maombi yetu yote. Na kwa tunamuomba Mungu lazima tusujudu, tupige magoti.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Maana Yesu sasa yuko katika chumba kile cha patakatifu mno cha mbinguni, na hukumu ya upelelezi imeanza kwa waliokufa, kisha itaingia kwetu sisi tulio hai.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Tumsujudu yeye kwa kila ombi duniani humu, maana ndiye aliyeumba kila kitu kinachoonekana duniani humu.
Naishia.
Kitabu kingine ambacho tulikiona kinachohusu ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa unasemaje ni Vita Kuu ukurasa wa 53 na ukurasa wa 54. Hatunacho kwa sasa hapa, tungeweza kuwasomea, lakini kwa kuwa tuna maandiko ya awali ni ukurasa Our Writings ni ukurasa wa 234 paragraph yake ya kwanza rafiki. Our Writings 234 paragraph 1. Angalia hizo za alama nyekundu. Sikia maandiko ya awali yanavyosema. 234 paragraph 1 hapa.
Inasema,
Ehe, malaika huyo alisemaje huyo wa kwanza?
wachungaji ambao hawakutaka kupokea ujumbe huu
Wachungaji wa makanisa ya Kiprotestanti ndio waliopelekea ujumbe ule, ambao waligoma kupokea ujumbe ule kwa wakati ule wa 1844,
uponyao
ambao ungeliweza kuwaponya.
waliwazuia wale waliokuwa wanataka kuupokea.
Wakazuia hata waumini waliokuwa kwenye madhehebu yao wasiupokee ule ujumbe, na waumini wao walikuwa tayari kwa ajili ya kupokea ujumbe, lakini walipotii sauti ya wachungaji wao, maana walikuwa wanawaheshimu, basi wakashindwa kufanya maamuzi na ujumbe haukupokelewa kabisa na Waprotestanti.
Damu ya watu hao i juu yao.
Damu ya wale wafuasi wa makanisa ya Kiprotestanti ambao walizuiwa na wachungaji wao kusonga mbele na kufahamu ujumbe huu imewekwa mikononi mwa wachungaji waliowazuia na ambao wanaendelea kuwazuia watu wasijue ujumbe huu.
Wahubiri na washiriki waliungana kupinga ujumbe huu
Wahubiri pamoja na washiriki kwa pamoja walikula njama, wakaungana na wakaupinga ujumbe huu kadri walivyoweza.
kutoka mbinguni na kumuudhi William Miller
Wakaupinga ujumbe uliokuwa umetumwa kutoka mbinguni wakidhani kwamba ni wa William Miller, hata wakamuudhi William Miller aliyepewa na mbingu kusimamia ujumbe huu kwa wanadamu wenzake,
pamoja na wale walioshirikiana nao katika kazi hiyo.
pamoja na kile kikosi kazi ambacho kilishirikiana na William Miller katika kudadisi na kuchunguza na kusimamia ujumbe huu uliokuwa unatoka mbinguni.
Walisambaza uongo ili kuharibu mvuto wake.
Wachungaji wa Kiprotestanti walipita kila kona ya dunia wakiwa na vipaza sauti wakiwaambia watu msikubali ujumbe huo, na watu wakapotoshwa, hawakuweza kukubali ujumbe huo, na mpaka sasa wanaendelea kupotosha watu ili wasiujue ujumbe huu na ukweli huu.
Na wakati mwingine alipokwisha kueleza kwa uwazi neno la Mungu
Wakati mwingine William Miller na ndugu zake waliposimama na wakaeleza kwa uwazi na ukweli maneno ya Mungu yakawekwa bayana,
na kuwaeleza wasikilizaji wake ukweli unaokata mioyo,
akawaeleza wasikilizaji ambao ni wanadamu ukweli uliokuwa unakata mioyo kwa wakati ule.
hasira kuu iliwashwa dhidi yake.
Aliwashua hasira na wanadamu, akataka wamuondolee uhai wake asiendelee kutamka ukweli ule wa mbinguni, watu waendelee kudanganywa na mapokeo na mafundisho yanayotungwa na wachungaji wa Kiprotestanti.
Na alipotoka mahali pa mkutano, wengine walimvizia njiani ili wamuue.
Wakati mwingine alipokuwa anatoka kuhubiri ujumbe wake, kuna watu waliokuwa wanavizia njiani wakala ambush ili waweze kumkamata na kumwangamiza, hata ikiwezekana wamuue kabisa asiendelee kusikika.
Lakini malaika wa Mungu walikuwa wakitumwa ili kumlinda na kumwepusha na hasira ya waovu,
Mara walipokuwa wanajiandaa kumuua, wamejificha katika vichaka vya njiani anamopita, malaika wa Mungu walitumwa wakazuia wasiondoe uhai wake ili aendelee kusimama na ujumbe ule, maana ni ujumbe kutoka kwa Mungu mwenyewe.
kwa maana kazi yake bado ilikuwa haijaisha.
Maana Mungu bado alikuwa na kazi naye, na kazi ilikuwa haijaisha, hangeruhusu waweze kuondoa uhai wake. Huyo malaika wa kwanza ndivyo alivyopata shida na ujumbe wake haukuweza kupokelewa na Waprotestanti. Lakini katika writings hiyo hiyo 235 paragrafu yake ya kwanza tunapata tena ujumbe huu wa malaika huyu wa kwanza alivyosema. Ni marudio ya wale ambao pengine ndio mara ya kwanza wanasikiliza ujumbe huu, tulishaukamilisha. Tuko kwa malaika wa pili, 235 paragrafu yake ya kwanza.
Inasema, waaminifu waliupokea ujumbe kwa furaha.
Kuna watu wachache waliokuwa waaminifu katika makanisa ya Kiprotestanti wakaupokea ujumbe ule wa William Miller na ndugu zake kwa furaha.
Walijua kwamba ujumbe huu umetoka kwa Mungu na kwamba ulikuwa umetolewa kwa wakati mwafaka.
Walitambua kwamba ujumbe huu si wa William Miller wala wa mwanadamu, umetoka kwa Mungu mwenyewe na umeletwa duniani kwa wakati mwafaka kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu kwa kizazi hiki.
Malaika waliangalia kwa shauku kuu
Malaika walikuwa wanaangalia namna ujumbe huu ulivyokuwa unaendeshwa na unavyosambazwa duniani wakiwa na shauku kuu,
matokeo ya ujumbe toka mbinguni.
wakiangalia hatima na matokeo yatakayotokea baada ya ujumbe huu kuhubiriwa, huku wakiwa mbinguni walikuwa wanachungulia kwa hamu kubwa.
Na makanisa yalipoupa kisogo na kuukataa,
Makanisa ya Kiprotestanti yalipoupa kisogo ujumbe huu, wakaukataa ujumbe huu kutoka kwa Mungu mwenyewe.
walishauriana na Yesu kwa huzuni.
Malaika wakawa wanashauriana na Yesu kule mbinguni, lakini wakiwa wamejawa na huzuni.
Aliyageuzia kisogo makanisa hayo na kuwaamuru malaika zake kuwalinda kwa uaminifu Wale waaminifu ambao hawakuukataa ushuhuda.
Aliyegeukia makanisa ya Kiprotestanti akayapa kisogo. Ina maana hayuko pamoja na makanisa ya Kiprotestanti tangu wakati ule hadi sasa, lakini akaendelea kuwa na huruma kwa wale wachache ambao wangegeuka wakaufuata ukweli huu wakijua kwamba ni wa Mungu mwenyewe.
Kwa maana nuru nyingine ilikuwa bado inakuja kuwamulikia.
Kuna nuru nyingine ziada ambayo ingekuja kwa ajili ya kuwafunulia kabisa bongo zao ziwe wazi na kujua kwamba huu ni ukweli kutoka kwa Mungu.
Niliona kuwa wale waliokuwa wakijidai kuwa Wakristo kama
Aliona watu ambao waliigiza, walikuwa waigizaji kwamba ni Wakristo lakini si Wakristo, wakijidai kwamba ni Wakristo,
wangependa marejeo ya Mwokozi wao,
na ambao walikuwa tayari wanatangazia watu kwamba walikuwa wanatamani Yesu arejee mara ya pili kama mwokozi wa wanadamu wa vizazi hivi.
kama wangeelekeza upendo wao kwake,
Iwapo wangeelekeza upendo wake kwa Yesu halisi bila kuigiza wala kujifanya Wakristo kumbe si Wakristo,
na kama wangefikiria kuwa hakuna chochote duniani kiwezacho kulinganishwa na yeye,
wangeangalia ulimwengu huu na thamani yake, waone hakuna ambacho kinaweza kulinganishwa na Kristo wala thamani ya ukweli huu ambao Kristo alikuwa ameutuma kwa wanadamu katika dunia hii.
wangepokea kwa furaha mwanzo wa ukaribu wa kurudi kwake.
Wangeupokea kwa ukaribu sana mwanzo wa kutangaza marejeo ya Kristo na ukaribu wa marejeo ya Kristo.
Lakini chuki walioidhihirisha waliposikia habari za marejeo ya Bwana wao
Lakini chuki ambayo Waprotestanti walionyesha waliposikia habari za marejeo ya Bwana Kristo Yesu ambaye ni mwokozi wa wanadamu wote,
ilikuwa ni ushahidi tosha kuwa hawakumpenda.
ilikuwa ni ushahidi uliodhihirisha kwamba walikuwa ni waigizaji tu, kwamba ni Wakristo, lakini walikuwa si Wakristo sahihi, na hii ikawashuhudia kwamba wao si Wakristo.
Shetani na malaika zake walishangilia
Shetani pamoja na malaika zake walishangilia kitendo kile cha Waprotestanti kukataa ujumbe ambao umetumwa kwao.
na kumdhihaki Kristo na malaika zake watakatifu,
Hata walipokuwa wakimdhihaki Kristo na malaika watakatifu wa mbinguni, Shetani alishangilia
kwamba watu wake wanaojidai wana upendo kidogo tu
kwamba wale waliokuwa wanajidai kwamba ni Wakristo walikuwa na upendo kidogo tu, ni waigizaji wala si Wakristo wa kweli,
walikuwa wana upendo kidogo kwa Yesu
na walikuwa na upendo mdogo sana kwa Yesu huyo aliyeigiza kama ni Wakristo, yani wafuasi wake.
kiasi kwamba hawatamani marejeo yake.
Hata kiasi kwamba ilionyesha kwamba Waprotestanti hawatamani kwamba Yesu arudi mara ya pili katika dunia hii, hawana haja na marejeo yake.
Niliona watu wa Mungu wakiwa katika matarajio ya furaha wakimtazamia Bwana wao,
Nabii alionyesha baadhi ya watu wakiwa na matarajio ya furaha kwamba Yesu arudi haraka mara ya pili.
lakini Mungu alikusudia kuwadhibitisha.
Lakini Mungu alikuwa amewapitisha Waprotestanti katika mtihani ili awathibitishe kama kweli ni wafuasi wa kweli wa Kristo.
Mkono wake ulilifunika kosa katika hesabu ya vipindi vya unabii.
Mkono wa Mungu ulifunika kosa katika ule unabii wa muda mrefu wa siku 2300, hawakuweza kuliona.
Wale waliokuwa wanamtarajia Bwana wao hawakuweza kugundua kosa hili.
Na wale waliokuwa wanamsubiri Yesu akina Martin na akina William Miller hawakuweza hata na wenyewe kutambua kosa hili.
Na watu wasomi waliokuwa wakipinga wakati huo nao pia walishindwa kuliona kosa hilo.
Hata wale wasomi wa wakati ule waliokuwa na elimu kubwa waliopinga kwamba si marejeo ya Kristo, na wenyewe hawakuwa na ufahamu kuhusiana na kosa hili.
Mungu alikusudia kwamba watu wake sharti wakabiliane na kipindi cha kukata tamaa.
Mungu alikuwa amekusudia kwamba watu wake wapitishwe katika kipindi kigumu ili wenye kukata tamaa wakate tamaa.
Muda ulipita na wale waliokuwa wakimtazamia Mwokozi wao kwa furaha walihuzunika na kusononeka.
Muda ulipopita kwamba Yesu hakuja tarehe 22 ile mwezi wa 10 1844, wengi hata wale waliokuwa wanamtazamia Kristo walikata tamaa na wakawa watu wasio na uelekeo, hawakuwa na dira katika maisha yao.
Wakati wale waliokuwa hawapendezwi na marejeo ya Yesu
Kuna kikosi cha wale wa Protestanti ambao hawakupendezwa na marejeo ya Kristo kwamba arudi mara ya pili,
wakiwa wameukumbatia ujumbe kwa njia ya woga tu,
walikuwa wamejiingiza tu kwa marejeo ya Kristo wakibahatisha ili isije kawa ni kweli akaja, wakafungiwa nje.
walifurahi kwamba hakuweza kuja kwa wakati uliotarajiwa.
Wakafurahi, wakatangazia ulimwengu kwamba walijua kwamba Yesu angeweza kuja kwa wakati ule.
Imani yao haikuleta mabadiliko ya moyo na kutakasa maisha yao.
Imani yao haikuweza kuwabadilisha katika nia zao, wala haikuweza kuleta mabadiliko katika mioyo yao, yaani akili zao.
Kupita kwa muda kulikuwa kumepangwa vyema ili kudhihirisha watu kama hao.
Ulikuwa imepangwa vyema na mbingu, ni ratiba ya mbinguni kwamba watu kama hao watangaze marejeo ya Kristo wakiwa wanaigiza, lakini asije, ili wathibitishwe kwamba hawakuwa wanamsubiri Yesu kwa haki, walikuwa ni waigizaji tu.
Walikuwa wa kwanza kugeuka na kudhihaki wale waliokuwa na majonzi.
Ndio Waprotestanti ndio waliokuwa wa kwanza kuwadhihaki wale waliokuwa wanasimamia ule ujumbe, huku wakitokwa na machozi kwa kusikitika.
Waliokatishwa tamaa na ambao kwa hakika walipenda marejeo ya Mwokozi wao.
Wale waliokuwa wa kweli, waliokuwa wamekatishwa tamaa kwamba Yesu hakuja Mwokozi wao, walichekwa sana na Waprotestanti walikuwa wameigiza, lakini kumbe hawakuwa na haja na marejeo ya Kristo.
Niliona hekima ya Mungu katika kuwadhibitisha watu wake.
Aliona hekima ya Mungu ilivyothibitisha wanafiki katika imani na wale waliokuwa watu wake halisi katika imani ya marejeo ya Kristo,
na kuwapa kipimo cha uchunguzi ili kugundua wale ambao wangelegea na kurudi nyuma katika saa ya kujaribiwa.
Aliwapitishia kipimo ambacho kingeweza kuwapima kwamba ni kweli watasimama wakati Yesu atakapokuwa anakuja halisi mara ya pili, au ni waigizaji tu. Basi makundi hayo yakawa mawili.
Yesu na jeshi lote la mbinguni waliwatazama kwa huruma na upendo.
Yesu kwa na jeshi lote la mbinguni la malaika wa mbinguni walitazama wale waliokuwa wanasimama katika ukweli, japo wameyumbishwa, lakini wakiendelea kusimama, wakawaangalia kwa upendo mkuu wa kimbingu.
Wale ambao kwa matarajio ya dhati walipenda kumwona aliyekuwa mpenzi wa nafsi zao.
Wale ambao kwa hakika walikuwa wanasubiri Yesu aje mara ya pili na walikuwa wamechoka na ulimwengu huu na walikuwa tayari kwenda mbinguni, ndio Yesu aliyokuwa anawatazama kwa furaha pamoja na malaika wa mbinguni na viumbe vya mbinguni vyote.
Malaika wa Mungu waliwazunguka ili kuwasaidia katika saa ya kujaribiwa kwao.
Malaika wa mbinguni waliagizwa kuja kuwazingira ili wawasaidie wakati huo ambao walikuwa kwenye majaribu makubwa ya kukata tamaa. Huyo ni malaika wa kwanza. Bado tunamalizia ujumbe huo wa malaika wa kwanza ulikuwa unasemaje katika maandiko ya awali hiyo hiyo 237 paragraph yake ya kwanza. Writings 237 paragraph 1.
Waumini katika ujumbe huu walinyanyaswa katika makanisa yao.
Waumini waliokuwa wameamini katika ujumbe huu wa marejeo ya Kristo katika makanisa ya Kiprotestanti, wakati Yesu alipokosa kuja tarehe 22 ile mwezi wa 10 1844, walinyanyasika kweli kwenye makanisa walimokuwa ya Kiprotestanti, walinyanyaswa na hata wakati mwingine wakanyanyabaliwa kama si washiriki waaminifu katika kanisa lile.
Kwa muda fulani wale ambao hawakutaka kuupokea ujumbe, hofu iliwazuia wasitende kulingana na shauku ya mioyo yao.
Wale ambao walikuwa wanaupinga ujumbe, wakati mwingine hofu ilitiwa ndani yao ili wasiendelee kuupinga ule ujumbe na wale walioukubali ujumbe kwa dhati.
Lakini kupita kwa wakati kulithibitisha fikira zao halisi.
Lakini wakati ulipopita bila Yesu kuja, ndipo wakathibitika akili zao na mawazo yao yalikuwa wapi.
Walitamani kunyamazisha ushuhuda ambao wale wangojeaji walijisikia kushurutishwa kuutoa.
Walitaka wanyamazishe ushuhuda ambao wale waliokuwa wameupokea ulikuwa ndani yao kama moto, hawangeweza kunyamaza mpaka wangeweza kuushuhudia, ndipo wangesikia roho zao zikipumua.
Kwamba vipindi vya unabii vinaendelea mpaka kipindi cha mwaka 1844.
Kwamba walisimamia msimamo thabiti kwamba siku 2300 au unabii mrefu wa siku 2300 ulikuwa unakomea katika tarehe 22 mwezi wa 10 1844 halisi.
Kwa usahihi waumini walieleza kosa lao na kutoa sababu kwa nini walimtarajia Bwana wao katika mwaka 1844.
Waumini wale waliokuwa wamesimama imara waliendelea kutetea msimamo wao kwamba ni kwa nini Yesu hakuja 1844. Walikuwa wanajua sababu, maana walikuwa wanasali Jumapili na Yesu alikuwa anataka awavushe waingie katika kusali siku ya Sabato. Na ndivyo Waprotestanti walivyobaki mpaka leo, wanasali siku za Jumapili Maprotestanti wote na makanisa yao baadaye tutayaona.
Wapinzani wao hawakuweza kutoa hoja ya kupinga maelezo yenye nguvu waliyoyatoa.
Pamoja na kwamba walikuwa ni wapinzani, Hawakuweza kutoa hoja za upinzani ambazo wangetumia kimaandiko. Wao walikuwa wanatumia kifua na akili za kibinadamu kupinga ukweli ambao ni wa Mungu mwenyewe.
Hata hivyo, hasira ya makanisa iliwashwa.
Pamoja na kwamba ilikuwa ni hivyo, makanisa yaliwaka hasira.
Wakaazimia kutosikiliza ushuhuda huo
Wakaazimia kwamba sasa hawatasikiliza ushuhuda huo wa marejeo ya Kristo.
na kuufungia nje ya makanisa,
Wakawa wameufungia ujumbe huo nje ya makanisa na hawakuupokea mpaka leo.
ili wengine wasiweze kuusikia.
Maana walijua wakiufungulia waumini wao wangeweza kuusikia na kuacha makanisa hayo na kujiunga na ujumbe uliokuwa unaendelea mbele wa kusali siku ya Sabato.
Wale waliothubutu kuto kuwaficha nuru waliopewa na Mungu
Maana kuna wale ambao walisimama imara, hawakutaka nuru iliyokuwa imefichuliwa na Mungu au imefunuliwa na Mungu ifichwe.
walifukuzwa makanisani.
Hao walitengwa na makanisa yao, wakafutiwa ushirika wao, wakaenda kujiunga na wale waliosonga mbele na ujumbe.
Lakini Yesu alikuwa pamoja nao.
Yesu alikuwa pamoja nao, walivutwa na Yesu wakajiunga na kundi lililosonga mbele na kutambua kwamba siku ya Sabato ndiyo siku ya kuabudu katika dunia nzima. Ukisoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna fungu linalosema watu waende kusali Jumapili.
Nao waliifunua nuru ya uso wake.
Wakazidi kufunua nuru iliyokuwa inatoka katika uso wa Yesu mwenyewe kule mbinguni,
Walikuwa tayari kupokea ujumbe wa malaika wa pili.
na hata wakawa tayari waufunue ujumbe wa malaika yule wa pili. Unaweza ukaachia hapo. Kwa hivyo malaika wa kwanza, huo ndio ujumbe aliokuwa nao, na tumeuangalia kwa ufupi, maana ni somo lililokwisha kupita. Uasi ulijitokeza katika makanisa ya Kiprotestanti na ukapingwa ujumbe ule wa malaika yule wa kwanza, na malaika wa kwanza akashindwa kufanya kazi yake kama ilivyokuwa imekusudiwa. Tunapata wapi haya? Ni R Writings 283 paragrafu yake ya pili. Maandiko ya awali 233 paragrafu yake ya pili, kwamba Waprotestanti walisimama kidedea, wakaungana, wakapinga ujumbe wa malaika yule wa kwanza na hawakupiga hatua yoyote mpaka leo wanasali Jumapili. 233 paragrafu yake ya pili. 32, 33 paragrafu yake ya pili, wache uende ili inayofuata. Ehe, hapo.
Ukweli ulionenwa katika udhibitifu wa nguvu zake uliwaamsha watu.
Ukweli ulionenwa kutoka mbinguni kupitia wajumbe wale wa kibinadamu uliweka thabiti au ulithibitisha ukweli kuhusu mbingu ilikuwa imekusudia nini katika sayari hii.
Na kama yule mlinzi wa gereza walianza kuuliza,
Walifananishwa na mlinzi yule aliyekuwa analinda gereza wakati Paulo na Sila walipofungwa, alivyouliza,
nifanye nini ili nipate kuokolewa?
nifanye nini ili nipate kuokoka?
Lakini wachungaji hao walisimama kati ya ukweli na watu na kuanza kuwafundisha mambo laini ili kuwafanya wauache ukweli.
Mapasta hao wa Kiprotestanti walisimama wakagushi maandiko, wakatunga hadithi zao za rejea, wakawayumbisha watu wasioamini ukweli huu na ujumbe huu wa malaika huyu wa kwanza aliyekuwa anawafunulia kwamba wazidi kusonga mbele.
Waliungana na shetani na malaika zake.
Makanisa ya Kiprotestanti yakawa yameungana thabiti na shetani kama kiongozi wake pamoja na malaika waovu wa mapepo na majini, vikaungana pamoja nao kama viongozi wao katika makanisa yao mpaka leo.
Wakapaza sauti wakisema,
Walipaza sauti zao wakisema,
amani, amani.
wakawaambia waumini wao, msisikilize ujumbe huo, kuna amani hapa tulipo, tuko sahihi, wala msipige hatua yoyote, wala msijifunze neno lolote tofauti na linalotoka katika vinywa vyetu sisi tulio mapasta wenu.
Wakati hapakuwa na amani.
Wakati hapakuwa na ukweli ndani ya yale mafundisho yao, amani haikuwemo.
Wale waliopenda anasa zao na kuridhika kuwa mbali na Mungu
Wale waliokuwa wamekubali anasa za ulimwengu huu na kuacha kukubali ukweli wa neno la Mungu,
hawakutaka kuamshwa na kutolewa katika hali yao ya usalama bandia.
waliona kwamba waendelee kudumu katika usalama wao bandia, ili washiriki wao wanaotoa zaka na sadaka wasiondoke, maana watakoswa namna ya kuishi na namna ya kupata mahitaji yao ya maisha.
Niliona kwamba malaika wa Mungu waliandika hayo yote.
Alionyeshwa nabii kwamba malaika wa Mungu walikuwa wanaandika kila namna ambavyo Protestant walikuwa wanakataa ukweli uliokuwa unatumwa kwao mpaka leo.
Mavazi ya hao wachungaji potofu yalifunikwa na damu za watu.
Mavazi yao wachungaji, kwa sababu wanakula zaka na sadaka za udanganyifu, yalikuwa yamepakwa rangi za wale waumini ambao wangekubali ukweli, lakini waliwapotosha. Mpaka leo wana mavazi ambayo yana damu za watu zikiwalilia katika mavazi yao. Kwa hivyo huyo ni malaika wa kwanza, huyo ndio ujumbe uliokwazwa na ukakataliwa na Waprotestanti, na mpaka leo wanaendelea kuukataa. Ndio maana utawakuta siku ya Jumapili wana Biblia wanaenda kanisani, lakini ukimwambia nipe fungu linalokufanya leo uende kanisani Jumapili, hana fungu hata moja. Atakusimulia mchungaji wangu alisema. Mchungaji naye pale anaendelea kukazana akiwaambia kwamba hapa ni sehemu sahihi, kumbe ni ujumbe bandia. Ukurasa wa 235 paragrafu ya 3 anasemaje rafiki? Our Writings 235 paragraph 2, paragraph 3. Kuna kitu ambacho kinazungumzia kuhusu huyu ujumbe wa malaika wa kwanza ambao wa Protestant waliukataa na mpaka sasa wanaukataa.
235.
235 paragrafu yake ya 3. Hii ni paragrafu ya kwanza, ya pili hii, ya tatu inaanzia wapi hapa?
Yesu na jeshi lote la mbinguni waliwatazama kwa huruma na upendo wale ambao kwa matarajio ya dhati walipenda kumwona aliyekuwa mpenzi wa nafsi zao.
Hilo tulikuwa tumelisoma kwamba Yesu aliendelea kuwatazama kwa umakini mkubwa wale waliosimama katika ukweli, wasije wakapotoshwa wakaacha msimamo wao.
Malaika wa Mungu waliwazunguka ili kuwasaidia katika saa ya kujaribiwa kwao.
Mbingu ilituma malaika ili wawazingire wakati wanapokwenda kwenye jaribu la kukata tamaa, Yesu kutokuja, wasije wakaacha imani, na ndio waliosonga mbele, ndio leo linaitwa kanisa la SDA. Tutapoona katika malaika, ujumbe wa malaika yule wa pili, kwamba kundi jingine liliitwa baada ya Protestant kukataa kusimamia ukweli, na ndio Waadventista wa Sabato. Ukurasa wa 258 paragrafu yake ya kwanza na ya pili. Rafiki, tuachie malaika huyo wa kwanza, tuingie katika ujumbe wa malaika wa pili. 258 paragrafu yake ya kwanza na ya pili. Hii na hii.
Kama William Miller angeweza kuona nuru ya ujumbe wa malaika watatu,
Iwapo Martin William Miller angeruhusiwa auone ujumbe wa malaika watatu ambao unahusu Waadventista wa Sabato,
mambo mengi aliyokuwa akiyaona kuwa giza na fumbo yangefafanuliwa.
Angeweza kufafanuliwa maneno ambayo wakati mwingine alikuwa anayaona kama ni giza wakati wake ule, ambayo hayakuwa na majibu, angejijibu mwenyewe.
Lakini ndugu zake walijifanya kumpenda mno na kumjali sana.
Wale wa Protestant walijifanya wanampenda mno na wanamjali, kumbe ni waigizaji tu wampotoshe zaidi.
Kiasi kwamba alifikiri asingeweza kuachana nao.
Yeye William Miller aliendelea kukomalia makanisa yale ya Kiprotestanti na yeye hakupiga hatua kama wale wengine waliokuwa wamekatalia Protestant.
Moyo wake ulikuwa ukielekea ukweli, na kisha akiwatazama ndugu zake walioupinga.
Alikuwa anapata ukweli halisi ausimamia, lakini akili yake inayumbishwa na wale ndugu zake aliokuwa anawaacha katika imani ya kusali Jumapili.
Je, angeweza kuachana na wale waliosimama bega kwa bega naye katika kutangaza ujumbe wa marejeo ya Yesu?
Angewezaje kujitenga na wale waliotangaza pamoja naye kwamba Yesu anakuja, lakini akashindwa kuja, huku akisali Jumapili, akaendelea kukumbatia Jumapili mpaka kifo chake?
Alifikiria kuwa hakika hawatampotosha.
Alijua kabisa kwamba hawa ndugu zake wanaoenda kutengana nao hawatampotosha, kwa hivyo akaendelea kusali Jumapili.
Mungu aliruhusu aanguke chini ya uwezo wa Shetani, yaani mamlaka ya mauti, na kumficha kaburini.
Kumbe Mungu ndiye aliruhusu kwamba William Miller aanguke katika upotovu huo wa kuendelea kuangalia ndugu zake wa imani kwamba ni bora kuliko maandiko ya Mungu, ili kwamba asiendelee kusonga mbele.
Kutoka kwa wale ambao daima walikuwa wakimvuta kutoka kwenye ukweli.
Akashindwa kuachana na Uprotestanti wale waliokuwa wamesali nao miaka mingi kwa sababu ya imani moja kwamba akiwaacha atakosa marafiki na ndugu na jamaa zake.
Musa alikosea alipokuwa karibu Kuingia katika nchi ya ahadi.
Tunarejeshewa kisa cha Musa wakati alipokuwa anaingia katika nchi ya Kanaani. Muda mfupi tu aingie Kanaani ndipo Musa alipokosea.
Hivyo pia niliona kuwa William Miller alikosea alipokuwa karibu kuingia katika Kanaani ya mbinguni.
William Miller naye alipokuwa ndipo apige hatua kidogo tu aingie katika kumjua Mungu wa kweli na kusimamia Sabato, akakataa kwa sababu ya ndugu na jamaa zake, akafa katika ujumbe wa Jumapili.
Kwa kuruhusu mvuto wake kuwa kinyume na ukweli.
Maana aliruhusu mvuto wake usifanane na ukweli aliyokuwa ameupokea wa kusonga mbele na mbele daima.
Wengine ndio waliomuongoza kufanya hivyo.
Na aliongozwa na wanadamu wenzake ambao ni Waprotestanti kuamini hivyo alivyoamini mpaka mwisho.
Hao lazima watatoa hesabu kwa ajili ya kosa hilo.
Hao mbingu inasema imewaandalia siku ya hukumu, watoe hesabu kwa nini walimyumbisha William Miller hakupiga hatua na kusonga na ujumbe. Angekufa akiwa na sali siku ya Sabato kama mbingu ilivyokuwa imekusudia kwake.
Lakini malaika waliyalinda mavumbi ya thamani ya huyo mtumishi wa Mungu, naye atafufuka parapanda ya mwisho itakapolia.
Lakini malaika wa Mungu wakijua kwamba alipotoshwa hakukusudia kufanya hivyo, waliendelea kulinda kaburi lake mpaka mavumbi yake wa Yesu anapokuja mara ya pili, au miongoni mwa wale watakao mlaki anapokuja mara ya pili. Kwa hivyo ndugu zangu, inakuwa kazi ngumu sana tunapokuwa tumeabudu katika kanisa kwa muda mrefu. Ujumbe mpya unapokuja, watu hawataki kupiga hatua. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza ulishindwa kufanya kazi kwa sababu ya wachungaji wa Kiprotestanti, na hata William Miller aliyekuwa amekusudia vizuri alishindwa kuendelea na ujumbe umfikishe mahala ambapo angejua kwamba Jumapili si siku ya ibada, lakini hakuhesabiwa kosa hilo. Waprotestanti ndio watakaohesabiwa kosa hilo. Mungu analinda kaburi lake mpaka Yesu atakapokuja, awe miongoni mwa wale watakaofufuliwa kwa ajili ya kumlaki Kristo. Haleluya.
Amina.
Tunaangalia sasa ujumbe wa malaika wa pili ambao tulikuwa tunaendelea nao hapo. Tulirudia kwa sababu ya wale ambao pengine hatukuanza nao. Wenyewe una jumbe 11, 11 sermons. Na tukaona kwamba ujumbe huu ulianza lini? Ulianza Machi 21, 1844 hadi Oktoba 22, 1844, wakati walipomsubiri Yesu kuja mara ya pili, hakuja. Watu wale walikatika kikundi ambacho hakikuanza kuamini kwamba kweli Yesu hakuja, wakajitenga wakiendelea kuomba na kusujudu ili wapate ukweli ni upi. Ulihubiriwa na kina nani? Walikuwa ni watu 50,000 ambao walikatika miongoni mwa wale watu waliokuwa wanamsubiri Yesu. Baada ya kuwa hakuja, walirudi kwenye makanisa yao ya Kiprotestanti, wakaendelea na ibada zao za Jumapili. Hiki kikosi cha watu 50,000 hawakurithika, wakaendelea kupiga magoti na kumwomba Mungu na kuchunguza maandiko upya. Hawa ndio waliosimamia ujumbe wa malaika wa pili. Viongozi wao walikuwa ni kina nani? Viongozi wa watu hawa 50,000 walikuwa ni hao wafuatao. Kulikuwa na Charles Peach ambaye alikuwa ni kiongozi namba 1. Kiongozi namba 2 alikuwa ni Josiah Rich. Kiongozi namba 3 alikuwa ni Joshua Heves. Na kiongozi wa tatu alikuwa wa nne alikuwa ni Henry Jones. Kiongozi wa tano alikuwa ni Joseph Bates. Na kiongozi wa sita alikuwa ni Francis D. Nichol. Na kiongozi wa saba alikuwa ni Silas Hawley. Hawa ndio walikuwa viongozi wa wale watu 50,000 ambao hawakurithika. Utawapata katika maandiko ya awali, sehemu zile za kwanza utangulizi. Waliendelea kutokurithika, wakachunguza maandiko na kuchunguza upya. Na hawa ndio waliosimama na ujumbe wa malaika wa pili, ambao ujumbe wao ulikuwa unasemaje? Ni Ufunuo 14 mstari wake wa 8. Angalia hapo rafiki, Ufunuo 14 mstari wake wa 8 ndio ujumbe wa malaika wa pili ulikuwa unasemaje?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Malaika mwingine wa pili akafata, maana yule wa kwanza amekwisha kukataliwa, huyu wa pili akafata sasa na ujumbe mwingine tofauti.
Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa.
Ukatangaza kwamba Protestant nayo imehesabika kama Babeli, kama Roma ilivyokuwa imehesabika kama Babeli.
Maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Ndio walioonyesha watu ibada ya Jumapili na mafundisho ya uongo ambayo hayamo kwenye Biblia. Katika kitabu cha Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa wa 232 na 233, Kuna maneno ambayo yanazungumzia ujumbe huo wa malaika wa pili kwamba ulikuwa unatenganisha wa Protestanti na kanisa ambalo lingeshika nafasi yao, ambao ni wito wao ambalo halikuwepo mpaka wakati huo la Waadventista wa Sabato au SDA. Lakini katika maandiko ya awali ni ukurasa wa 267 inazungumzia pia kwamba Mungu angeinua watu wengine ambao ni SDA badala ya Protestant. Alikuwa ameachana sasa na Protestant kama alivyoachana na Roma miaka mingi iliyokuwa imepita. Ujumbe huu uliwahusu watu gani? Ujumbe huu ulikuwa unawahusu wa Sabato kusimama na kukemea makanisa ya Protestant yaliyokuwa nasali Jumapili, ambao tunaupata kwamba ni sawa unalinganishwa na mwanamke aliyekimbilia nyikani kwa muda wa siku 1260 wakati wa Dark Ages, kanisa likiwindwa. Watu hawa hawakupenda kusalimu amri na kuacha msimamo wao thabiti wa maandiko matakatifu na kupokea mapokeo ya wanadamu ambao ni wachungaji wa makanisa ya Kiprotestanti. Walikimbia kwenda kujificha katika milima ya Alps pamoja na misitu mikubwa. Tunaona wakati huo ndipo tunawapata wale Waldenses ambao ni moja ya kikosi kazi kilichokimbia katika milima ya Alps, wakachimba mahandaki chini ya mlima wa Alps wakakaa mule. Watu wao hata walipokufa walishindwa kuja kuwazika, maana wangeweza kukamatwa. Wakawa wanakaa na mizoga ndani ya mahandaki yao mule. Lakini pia tuliona kwamba watu hao walikuwa wanatoka usiku kwa ajili ya kwenda kuhemea, wanapita katika mashamba yao waliokuwa wameacha, wanapeleka chakula ambacho kingeweza kukidhi haja yao. Mwisho walishindwa, ndio waliotengeneza meli ndogo ya Mayflower ambayo ndio meli ya kwanza iliyotengenezwa, watengenezaji wakatengeneza kutokana na majani alafu wakapaka rami. Vimeli vidogo hivyo ndivyo vilisafisha watu hao wakitafuta sehemu ambayo wangeweza kupata uhuru wa kuabudu, na wakafika katika pwani ya kuingilia katika nchi ya Marekani. Pale ndipo walipoandika kibao ambacho kipo mpaka leo, Peace and Liberty. Ndicho kinachotumika na ndicho kilichotumika hata wakati wa kudai uhuru wa mataifa mbalimbali ya ulimwengu, na watu wale wakaanzisha Marekani kama taifa la Kiprotestanti. Ndio maana makanisa yote dunia nzima makao yao makuu yako Marekani, hata Wasabato makao yao makuu yako Marekani, tofauti na Waroma ambao makao yao makuu yako Vatican, kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu ya Kirumi. Makanisa haya ya Kiprotestanti yaliyokataliwa kwamba yameanguka yalikuwa ni yapi kwa wakati ule? Mengine tulionayo leo hayakuwepo wakati ule. Wakati ule kulikuwa na makanisa saba tu ya Kiprotestanti ambayo ni Lutheran Church au kanisa la Kilutheri la Kiinjili la Kilutheri ambalo Martin Luther aliyetoka Roma akitafuta ukweli ni upi, hata wakati anakufa alisema kwamba waendelee kuchunguza ukweli hapo alipowafikisha, si kwamba wamemaliza ukweli wote, lakini wao hawakuchunguza kwa uzembe wao, walisimama pale pale. Ndio leo tunaona kanisa linaloitwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri liko katika kila nchi, au kwa nchi zingine linaitwa Lutheran Church kwa lugha ya Kiingereza. Kanisa la pili liko ni Orthodox Church ambalo liko Ulaya huko na hata katika mataifa mbalimbali ya ulimwengu. Lilikuwepo wakati huo. Ni moja ya makanisa yaliyotamkwa kwamba yameanguka, yamekuwa Babeli, maana hawakupiga hatua, waliendelea kusali siku ya Jumapili kama walivyotoka Roma. Kanisa lingine ni Methodist Church au kanisa la Wamethodisti. Hilo nalo lilikuwepo wakati ule, liliitwa kwamba ni Babeli iliyoanguka. Mpaka sasa Mungu hayatambui makanisa hayo ninayotaja. Kanisa jingine ni kanisa la Mennonite au Mennonite Church. Hii lilianzishwa na Meno ambaye alikuwa ni mfuasi wa William Miller. Yeye alipojitenga na Miller alianzisha kanisa akajiita kwa jina lake, na hata alipokufa wafuasi wake mpaka leo wanaendelea kujiita wa Mennonite. Kwa hivyo wanamwamini Meno ambaye ni mwanadamu kuliko kumwamini Mungu. Hilo nalo litamkwa kwamba na lenyewe 1844 tarehe 22 Oktoba lilikuwa limekuwa Babeli iliyoanguka, na ndio maana wanasali Jumapili mpaka leo, lakini hawataki kuambia wafuasi wao ukweli kwamba ni makanisa yaliyokataliwa, maana maandiko haya waliyakataa na maandiko haya hawayajui. Kanisa jingine ni kanisa la Baptist Church. Hili ndimo alimotokea hata Ellen G. White wakati ule alipokuwa anamsubiri Yesu kuja mara ya pili. Mama Ellen G. White na familia yake wote walikuwa wanaabudu katika kanisa hili. Mpaka leo kanisa hili linaendelea kujiita kanisa la Mungu, lakini Mungu alilikataa akasema na lenyewe limekuwa Babeli. Kanisa jingine ni Moravian Church, kanisa la Moravian. Hilo nalo lilikataliwa mwaka ule wa 1844 kwamba limekuwa Babeli, maana na wenyewe mpaka leo wanasali siku ya Jumapili na hawaambii washirika wao ukweli kwamba ni makanisa ambayo yanaendeshwa kwa mambo ya kibinadamu, wala ukweli wa neno la Mungu haumo. Kwa kuwa wanashikilia Biblia, lakini wana baadhi ya mafungu wanayosoma ili wakiwa na tahadhari wasije wakasoma mafungu mengine atakayofichua kwamba wao si kanisa la Mungu. Kanisa la mwisho la wakati ule lilokuwepo ni Anglican Church. Hili ni kanisa la Anglikana. Hili nalo lilikataliwa wakati ule mpaka leo kwamba Mungu hayatambui makanisa hayo. Ni pamoja na makanisa mengine yote ya Kipentekoste yanayoendelea kusali Jumapili mpaka leo. Kanisa lolote linalosali Jumapili Mungu halitambui, rafiki. Na kama wewe ni mfuasi wa makanisa hayo, rudi uchunguze maandiko upya. Maana isije ikawa ukakosa ufalme wa kwenda mbinguni na wewe kila siku unatoa zaka na sadaka, unahudhuria mafundisho mbalimbali na mahubiri na makambi, ukidhani kwamba wachungaji wako wanakuambia ukweli. Hawawezi kukuambia ukweli, wao wanategemea wapate kwako zaka na sadaka, wanunulie magari, wajenge majumba mazuri, watoto wao wasome kwenda Marekani huko na kwingineko, wale vizuri na kuishi vizuri kwa ajili yako. Kwa hiyo wakikuacha wewe mtumwa ambaye umezoea kuwatumikia, ni nani mwingine atakayewatumikia? Lakini ukweli ni kwamba Mungu alishaachana na makanisa hayo, shetani ndiye kiongozi wao kama maandiko yalivyosema. Makanisa hayo ilidharau shauri la Mungu na hata kukataa ujumbe wa Bwana. Ndio maana hawakusonga na malaika yule wa pili. Ni Vita Kuu, ukurasa wa 63 na ukurasa wa 64. Tungekuwa nacho hapa tungesoma. Our Writings ni 237 paragrafu yake ya pili. Nafikiri tulikuwa tumelisoma. Tulilisoma kwamba ni paragrafu ya kwanza tulisoma. Hebu soma paragrafu ya pili. Kwamba hawakusonga na malaika yule wa pili na Mungu akawaacha hivyo, akasimamisha watu wengine ambao ni kanisa la SDA wanaotambua sabato ya Mungu kama zilivyo amri zote 10. Kuliko kuchukua amri 10, wanagawa ile amri ya 10 wanaiweka kwa amri mbili kuziba pengo la sabato. 237 paragrafu ya pili, Our Writings inasemaje rafiki? Hapo. Anzia hapo.
Wapinzani wao hawakuweza kutoa hoja ya kupinga maelezo yenye nguvu waliyoyatoa.
Wapinzani hao wa Kiprotestanti hawakuweza kutoa maelezo ya kimaandiko ambayo angeweza kushuhudia kwamba kile walichokuwa na kipinga walikuwa na maandiko yake. Walipinga kwa midomo tu.
Hata hivyo hasira ya makanisa iliwashwa.
Lakini pamoja na hilo, hasira ya makanisa haya ya Kiprotestanti iliwashwa kwamba wameachwa na hawakutaka kuachwa.
Wakaazimia kutosikiliza ushuhuda huo.
Wakaazimia wao pamoja na washirika wao hawatavumilia wala kusikiliza ujumbe unaohusu Sabato,
na kuufungia nje ya makanisa.
Wakakataa Sabato mpaka leo, wakaifungia nje ya makanisa yao, hawataki kusikia kitu kinachoitwa Sabato,
ili wengine wasiweze kusikia,
ili kwamba waumini wao wasije wakaongolewa wakaingia katika kuabudu siku ya Sabato.
Wale waliothubutu kutowaficha nuru waliopewa na Mungu,
wale waliokuwa wanasimama na kueleza ukweli kama ulivyo, kama tunavyoeleza hapa, bila kuficha nuru yoyote ya Mungu kama ilivyokusudiwa, walitengwa na makanisa ya Kiprotestanti.
walifukuzwa makanisani, Lakini Yesu alikuwa pamoja nao.
Yesu alizidi kuwa pamoja nao akiwakumbatia na kuzidi kuwaonyesha kweli nyingi ambazo walizidi kuwa zimenyimwa Waprotestanti.
Nao waliifunua nuru ya uso wake,
wakazidi kufunua nuru ambazo mbingu ilikuwa imekusudia. Unaweza ukaachia hapo ukaenda ukurasa ule wa 242, kwanza 238 paragrafu ya 3. 238 maandiko ya awali, Writings 238 paragraph 3. 238 paragrafu ya 3. 238, hii ni paragrafu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ehe.
Katika sehemu zote za nchi nuru hii ya ujumbe wa malaika wa pili ilitolewa.
Katika maeneo yote ya ulimwengu nuru hii ilizidi kufunuliwa na malaika wa pili.
Na kilio hicho kililainisha mioyo ya watu maelfu.
Kilio hicho cha malaika huyu wa pili kiliendelea kulainisha mioyo ya watu maelfu waliojitenga na makanisa yao Kiprotestanti wakiingia katika makanisa ya SDA ambayo yalikuwa yanaabudu siku ya Sabato.
Kilienea toka mji hadi mji.
Walitoka na ujumbe kutoka mji mmoja kwenda kwenye mji mwingine kuonyesha watu kwamba Jumapili si siku ya ibada.
Na kijiji hata kijiji.
Wakaenda hata kijiji hadi kijiji,
mpaka watu wa Mungu waliokuwa wakingojea walipoamshwa kabisa.
Mpaka pale walipoamini kwamba wale waliokuwa wamekusudiwa, waliokuwa wanamngoja Kristo kuja mara ya pili, wameamshwa na kuonyeshwa ukweli ni upi.
Katika makanisa mengi ujumbe haukuruhusiwa kutolewa.
Katika makanisa ya Kiprotestanti haukuruhusiwa ujumbe wa namna hiyo kuhubiriwa pale.
Na kundi kubwa la washiriki waliokuwa na ushuhuda ulio hai waliyaacha makanisa hayo yaliyoanguka.
Lakini baadhi ya wale waliokuwa na ushirika wao katika makanisa ya Kiprotestanti, huku wakitamani kujua ukweli ni upi na kuusimamia, walijitenga na makanisa ya Kiprotestanti, ndio walioanzisha kanisa la SDA.
Kazi kubwa ilikamilishwa na kilio cha usiku wa manane.
Kazi kubwa ikawa imekamilishwa na kilio cha maanguko ya makanisa ya kilio cha usiku wa manane, usiku wa manane wa kiroho kwa makanisa ya Kiprotestanti ukafunuliwa.
Ujumbe ulikuwa ni wa kuchunguza moyo,
Ujumbe huo uliotolewa ulikuwa ni kuchunguza akili za watu,
uliowaongoza waumini kutafuta ukweli halisi wao wenyewe.
Wakatamani waendelee kuchungulia mpaka mwisho, hatua kwa hatua, ukweli wenyewe ni upi na kuusimamia ukweli halisi.
Walijua kwamba wasingetegemeana wao kwa wao.
Wakajua kwamba wao ni wanadamu tu, hawangeweza kutegemeana wao kwa wao, wategemee mbingu inasema nini kwenye maandiko.
Kwa shauku kuu watakatifu walimsubiri Bwana wao daima kwa kufunga, kukesha na kuomba.
Waliendelea kufunga na kuomba huku wakisubiri Yesu awafunulie au mbingu awafunulie ukweli ni upi. Umemaliza 238?
Ndio.
Nenda 242 paragrafu ya kwanza. Writings 242 paragraph 1. Waprotestanti walizidi kujadharau mashauri ya Mungu hata kuukataa ujumbe wa Bwana wa malaika yule wa pili. Hawakusonga wala kupiga hatua.
240.
242 paragrafu ya kwanza. 242. Wapi? Ehe, anza na paragrafu ya kwanza.
Kisha nikasikia sauti iliyokuwa ikiwaambia wale waliokuwa wamesukumiwa nje na kudhihakiwa,
Malaika wa pili huyo alisikia sauti iliyokuwa inasikika kutoka kwa wale waliokuwa wamefutwa ushirika kutoka katika makanisa mbalimbali ya Kiprotestanti kama tulivyoyaona yanayosali Jumapili.
Tokeni kati ya hao na wala msiguse kitu kilicho kichafu.
Tokeni kati ya waabudu Jumapili, msije mkahesabiwa miongoni mwa wale wanaoabudu katika siku ambayo Mungu haitambui.
Kwa kutii sauti hii, idadi kubwa walizivunja kamba zilizowafunga.
Idadi kubwa waliposikia ujumbe huu waliondoka wakaacha vifungo vyao, yani wakaacha mafundisho yaliyokuwa wamewafunga katika makanisa ya kusali Jumapili ya Kiprotestanti,
na kuachana na makundi yaliyokuwa gizani.
Wakaachana na makundi hayo, maana yalihesabika na mbingu kwamba yalikuwa yako gizani, hawajui wanachokiabudu wala hawajui ukweli wa mbinguni uko wapi.
Na kujiunga na wale ambao walikuwa tayari wamepata uhuru.
Wakajiunga na wale waliokuwa wamekuwa huru, wameonyeshwa Sabato, waendelee kumwabudu Mungu kama amri 10 za Mungu zilivyo.
Na kwa furaha wakaunganisha sauti zao pamoja.
Kwa furaha waliungana na kile kikundi cha watu 50,000 wakapaza sauti zao mpaka leo ndio wanaoitwa SDA, ndio wanaosimamia ukweli wa amri 10 za Mungu na imani ya Yesu.
Nikasikia sauti kutoka kwa watu wachache,
Akasikia sauti kutoka kwa watu wachache
kutoka kwenye makundi yaliyokuwa yamebaki gizani, wakiomba kwa juhudi na kwa kicho.
Aliwaona Waprotestanti wakiwa wanafunga mifungo mbalimbali, wakipiga makelele, wakiomba kwa kichwa, wakifikiri kwamba bado Mungu yuko pamoja nao.
Wachungaji na viongozi walikuwa wakiyapatia haya makundi mbalimbali.
Wachungaji na viongozi mbalimbali wa madhehebu ya Kiprotestanti waliendelea kuendelea kutoa mafundisho mbalimbali, na huku wakiwa wanagushi maandiko ili kwamba waumini wao wasitoke pale walipo.
Wakizidi kukaza kamba.
Wakazidi kukaza kamba, na maana wakazidi kuwafunga katika makanisa yao kwa kuwafundisha mafundisho yaliyolainisha mioyo yao, wasije wakatamani kujua ukweli ni upi, wakasonga mbele na kuabudu siku ya Sabato.
Lakini niliendelea kusikia sauti ya maombi ya bidii.
Aliendelea kusikia mnabii sauti ya maombi ya watu walikuwa na bidii kubwa wakiomba.
Kisha nikaona wale waliokuwa wakiomba wakilinyoshea mikono ya kuomba msaada.
Wale waliokuwa wakiomba kwa dhati waliendelea kunyoosha mikono yao wakihitaji msaada wa mbingu kwa dhati, yani kwa uhakika.
Lile kundi lililokuwa limeungana
katika kundi lile lililokuwa limeungana pamoja,
likiwa huru na kumtukuza Mungu,
lilokuwa limesonga na ujumbe wa malaika wa pili anayehusu Sabato, ndiyo siku ya kuabudu, wakiendelea kumwabudu Mungu kwa haki na kwa kicho.
Jibu kutoka kwao wakiwa wametazama mbinguni kwa uthabiti na kuinua vichwa vyao juu.
Walikuwa wameungana kwa ukweli na walikuwa wakiendelea kuinua vichwa vyao juu kwa maombi, huku wakimuomba Mungu awafunulie kweli nyingi zaidi ya pale walipo.
Lilikuwa tokeni kati yao na mkajitenge.
Ujumbe ukatoka kwamba tokeni kati wa Protestanti, mjitenge na Waprotestanti kwa sababu Mungu amehesabu si makanisa yake tena.
Nikaona watu wakishindania kuupata uhuru na hatimaye walizivunja kamba zilizokuwa zikiwafunga.
Kuna watu waliokuwa na kiu ya kutaka kujua ukweli ni upi katika makanisa ya Kiprotestanti. Hao ndio waliokata kamba zilizokuwa zimewafunga, yaani waliachana na mapokeo na mafundisho ya kukaririshwa waliokuwa wamefundishwa na wachungaji wa Kiprotestanti, wakasonga mbele na kuungana na kundi hili la waabudu Sabato.
Walipinga juhudi zilizofanywa na kukaza kamba.
Wachungaji waliendelea kupinga mafundisho haya ya kuabudu siku ya Sabato na wakakaza kamba, yaani wakawafunga waumini wao kwa hadithi za kugushi za uongo, ili wasije wakafumbuka macho wakaona.
Zilizowafunga zaidi na kukataa kuyajali madai waliosema mara kwa mara.
Wakakataa katika kukiri ukweli uliokuwa unasema kwao mara kwa mara, wakijua ni ukweli, lakini hawataki kuukubali.
Mungu yu pamoja nasi, ukweli u upande wetu.
Mungu yu pamoja nasi na ukweli huu upande wetu. Hiyo ni 247.
242.
Aha, soma 247 paragrafu yake ya kwanza na ya pili. 247 paragrafu ya kwanza na ya pili. Our Writings 247 paragraph 1 and 2.
Malaika mwingine mwenye nguvu alitumwa kushuka duniani.
Malaika mwingine mwenye nguvu aliagizwa na mbingu ashuke mpaka duniani.
Yesu aliweka andiko mkononi mwake.
Yesu alikuwa amemwekea andiko katika mikono yake huyu malaika aliyetumwa kutoka mbinguni.
Naye alipokuja duniani,
Alipofika katika sayari yetu hii,
alilia kwa sauti kuu, umeanguka, umeanguka Babeli.
Huyu ni malaika wa pili akalia kwa sauti kuu, umeanguka, umeanguka Protestant, umeanguka, umekuwa Babeli.
Ndipo nikaona wale waliokuwa wamekata tamaa tena wakainua macho yao mbinguni,
Ndipo watu waliokuwa wamekata tamaa wakiwa katika makanisa ya Kiprotestanti wakaendelea kukaza macho yao mbinguni,
wakitazamia kwa imani na matumaini kwa kufunuliwa kwa Bwana wao.
Waliendelea kuwa na matumaini kwamba Yesu anakuja mara ya pili, afunuliwe aje mara ya pili.
Lakini wengi walionekana kudumu katika hali yao ya upumbavu.
Lakini wengi wa Protestanti walibaki kudumu katika hali yao ya upumbavu. Kumbe kuamini katika Uprotestanti ni upumbavu, ndivyo maandiko yanavyosema.
Kana kwamba wamesinzia.
Walijifanya kama vile wako kwenye usingizi, hawaoni, hawataki kuamka waone ukweli ni upi na kuuchunguza.
Hata hivyo niliweza kuona dalili za huzuni kuu katika nyuso zao.
Lakini alivyozidi kuangalia malaika huyu aliona walikuwa na huzuni kuu, maana walikuwa wamepotea na huku wanajua wamepotea, lakini hawataki kusonga mbele.
Wale waliokuwa wamekata tamaa waliona kutoka katika maandiko kuwa walikuwa katika kipindi cha kujaribiwa,
Wale waliokuwa wamechunguza maandiko waligundua kwamba kumbe ni wakati wa majaribu yao ulikuwa umefika,
na kwamba wanapaswa kungojea kwa subra utimilifu wa maono,
kwamba wangeendelea kukesha na kuomba mpaka utimilifu wa subira yao au kungoja kwao kumetimizwa.
Ushahidi ule ule uliwafanya wamtazamie Bwana wao mwaka 1843.
Ushahidi ule waliokuwa nao wa mwaka 1843 ndio waliozidi kukaza kamba nao wakisubiri Yesu kuja mara ya pili.
Pia uliwaongoza kumtazamia katika mwaka 1844.
Na ndio uliowapelekea wakasubiri mpaka 1844 mahala ambapo walikuwa wanasubiri Yesu anakuja halisi.
Hata hivyo niliona kwamba wengi hawakuwa na nguvu kama zile walizokuwa nazo mwaka 1843. Kukata tamaa kwao kulidhoofisha imani yao.
Walizidi kuona kwamba pamoja na kwamba walizidi kumsubiri Yesu kuja mara ya pili, walikuwa wamekata tamaa na kungoja kwao sasa kulikuwa kumepoa.
Kadri watu wa Mungu walivyoungana katika kilio cha malaika wa pili,
Watu wa Mungu walipokuwa wameungana na malaika huyu wa pili ambaye anawaambia waabudu siku ya Sabato, mcheni Mungu na kumtukuza,
jeshi la mbinguni lilishuhudia kwa shauku kuu matokeo ya ujumbe.
ndipo jeshi la mbinguni liliposhuhudia ukweli huu ulivyokuwa unawaka kama moto unavyowaka katika nyasi zilizonyauka.
Waliwaona wengi waliojiita kwa jina la Wakristo wakigeuka na kuwadhihaki wale waliokuwa wamekata tamaa.
Waliwaona wale waliokuwa wamejipanga kama ni Wakristo wa Kiprotestanti wakiwa Kosoa hawa ambao walikuwa wanapiga hatua ya kwenda kujua ukweli zaidi, na wakawakatisha hata na tamaa.
Walipokuwa wakitamka maneno haya ya dhihaka,
Walipokuwa wanazidi kutamka maneno haya ya dhihaka kwa hao waliosonga kujua Sabato,
hamjapaa bado?
Mbona hamjapaa kwenda mbinguni, bado mko duniani?
Malaika aliandika.
Malaika alikuwa anaandika kila nukta na herufi waliokuwa wanatamka.
Malaika akasema,
Malaika huyo akatamka,
wanamdhihaki Mungu.
Si kwamba wanawadhihaki wale wanadamu waliosali siku ya Sabato, bali wanamdhihaki Mungu wa mbinguni.
Nilirejeshwa kwenye dhambi kama hiyo iliyotendeka katika nyakati za kale.
Akarejeshwa kama dhambi ya namna hii iliwahi kutukia katika zama zilizokuwa zimepita, Agano la Kale.
Eliya alikuwa amepaa kwenda mbinguni na joho lake alirushiwa Elisha.
Eliya alipokuwa anapaa kwenda mbinguni alitwaa joho lake akalirusha kuja kwa Elisha.
Kisha vijana waovu ambao walikuwa wameiga kwa wazazi wao kuwadharau watu wa Mungu.
Kuna wazazi ambao hawana malezi ya watoto wao, wanadharau viongozi wa kanisa la Mungu. Wakawa wamewafundisha watoto wao waliokuwa katika chuo cha unabii, wakamkebehi yule Elisha.
Walimfuata Elisha huku wakipiga kelele kwa kumdhihaki.
Waliendelea kumfuata huku mzee wa watu anaenda, wanamdhihaki kwa nyuma kwamba mbona hujaenda na mume wako Eliya, amekuacha wapi wewe Elisha?
Paa we mwenye upaa.
Yule mzee alikuwa na upaa mkubwa, akasema paa wewe mwenye upaa, mfuate huyo Eliya ambaye amekuacha wapi?
Paa we mwenye upaa.
Wakazidi, paa wewe mwenye upaa, mfuate Eliya.
Kwa kumdhihaki mtumishi wa Mungu hivyo,
Walivyozidi kumdhihaki mtumishi huyu Elisha, mtumishi wa Mungu hivyo,
walimdhihaki Mungu na kupata adhabu papo hapo.
Walimdhikuwa wamemdhihaki Mungu. Ndipo tunaona kwamba kulitokea porini wanyama waliokuwa wa hatari, wala nyama, ambao walikuja wakawararua wale vijana wote wakawaua.
Hali kadhalika wale waliodharau na kudhihaki watakatifu kwa wazo la kupaa watakabiliwa na hasira ya Mungu.
Wale wa Protestanti waliokuwa wakabili wale waliopiga hatua kuingia kwa ujumbe wa malaika wa pili wa kuabudu siku ya Sabato, pamoja na dhihaka zao zile, wanalindwa mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Lazima walipwe haki yao ya kuwadhihaki watu wa Mungu.
Watatambua kuwa si jambo dogo kumchezea muumba wao.
Ndipo atakapotambua Yesu anapokuja mara ya pili kwamba si jambo dogo kumdhihaki Mungu na maandiko matakatifu. Asante sana mtumishi. Tunamalizia ujumbe huyu uasi wa kushindwa kwa ujumbe wa malaika wa pili katika Early Writings 240 paragrafu yake ya pili. Early Writings 240 paragrafu 2, 240 paragrafu ya pili. Kwa leo nafikiri tutakomea hapo, na kesho tukikutana tutakuja tuangalie sermon hizi zinazomalizikia 11. Bado kuna sermon ambazo zimebaki. 240 paragrafu yake ya pili anasemaje? Uasi na kushindwa kwa ujumbe wa malaika wa pili. Uasi ulitokea kwa makanisa ya Kiprotestanti na ujumbe wa malaika wa pili ukawa unazidi kupiga hatua.
Kisha wengi wa wale waliofurahia nuru takatifu,
Wengi wa wale waliokuwa wamepokea nuru ile ya marejeo ya Kristo
walizivunja kamba zilizokuwa zimewafunga na kusimama hali wamejitenga na yale makundi.
Walijifunga katika kamba za mbinguni za kujua ukweli ni upi, wakajitenga na makanisa yale ya Kiprotestanti wakasonga mbele.
Kadiri walivyokuwa wakifanya hivyo, watu wa makundi mbalimbali waliokuwa wakiwaheshimu walipita katikati yao.
Watu mbalimbali waliokuwa wamejitenga kwa sababu ya kuendelea kuchunguza ukweli ni upi, walijitenga na makanisa ya Kiprotestanti wakapiga hatua kujiunga na watu wa Mungu.
Wengine kwa maneno ya kujipendekeza,
Wengine walikuja kwa maneno ya kujipendekeza,
wengine kwa uso wa hasira na vitisho,
wengine walitishwa na vitisho vya Waprotestanti,
walikataza tena zile kamba zilizokuwa zimelegea.
Wakaendelea kukaza kamba, yaani wakaendelea kuwaimarisha wale waliokuwa wamebaki kwenye madhehebu yao kwamba msiwafuate, hao ni waasi.
Watu hawa daima walikuwa wakisema Mungu yu pamoja nasi.
Walizidi kusema na mpaka leo Waprotestanti wanaaminisha washiriki wao kwamba Mungu yuko pamoja nao.
Tunasimama katika nuru, tunao ukweli.
Wanasema nuru walio nayo ndiyo nuru ya ukweli, na wana ukweli, hawawezi kubanduka.
Niliuliza watu hawa walikuwa akina nani?
Akauliza hao watu walikuwa ni kina nani hawa?
Nikaambiwa kwamba walikuwa wachungaji na viongozi walioukataa ukweli,
Walikuwa ni viongozi na wachungaji wa madhehebu ya Kiprotestanti waliokuwa wameukataa ukweli,
na walikuwa wataki wengine nao waupokee.
na hawakutaka washirika wao waweze kujua ukweli huu na kuusimamia. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa leo tutakomea hapo. Malaika wa pili bado anaendelea na Samoni 11, na tumejaribu kuangalia kwa ufupi namna ambavyo ujumbe unaendelea. Tutakuja tufike hata na malaika watatu tuone na yeye ana ujumbe upi, wakati ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato lilosimamishwa mwaka huo na lenyewe litakuwa limekataliwa. Basi twende chini kwa magoti, na baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha vipindi hivi. Mwenyekiti, omba.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliyeketi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya ulinzi wako, kwa ajili ya upendo wako pia. Umekuwa pamoja nasi tulipotoka tumboni mwa mama zetu hadi tumefikia umri huu. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe Bwana. Pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, utuhurumie, utusamee na ututakase kwa damu yako. Watazamaji wanaotufuatilia popote pale walipo, endelea kuwabariki, endelea kuwasamehe kwa kadiri ya upendo wako.
Kweli.
Tunapoendelea kujifunza maneno haya matakatifu, hebu tunakusihi Yesu ukazidi kuwa pamoja nasi, watu wakazidi kuyafuatilia na yazidi kuwaongoa kwa jinsi itakavyokupendeza wewe, ili siku ile utakapokuja tusiweze kuficha nyuso zetu, bali tuweze kukupokea na kukushangilia wewe.
Asante. Asante.
Tunaamini ya kwamba leo tumefikia mwisho, lakini si mwisho wa kujifunza. Tupe tena uhai ili hapo kesho tuweze kukutana kwa ajili ya kujifunza. Tunaomba yote tukitumaini ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo Siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.